Kikosi hicho kikiongozwa na maafisa TAKUKURU walifika bandarini hapo na kubaini uwepo wa kontena takriban 70 za sukari, ambapo kontena zingine zilikuwa ndani ya uzio wa bandari na zingine zipo maeneo ya Ubungo.
Hii ni white brown sugar kwa ajili ya matumizi majumbani, eh? Na kwa maana nyingine hii sasa inathibitisha taarifa tulizozipata sisi kutoka kwa wasiri wetu, si ndio hivyo, ya kwamba huko bandarini zipo kontena zenye nini? Zenye sukari.
Hata hivyo, mmiliki wa shehena hiyo Bwana Haruna Zakaria amesema hiyo sukari siyo yake, bali alinunua kutoka kwa wafanyabiashara wa India ambao wanaisafirisha kwenda Burundi.
Mwezi wa tatu tumelipia ushuru na document zote hiyo, tulikuwa tunangojea kupata vibali na vibali tumepata tarehe 5 mwezi wa 5, tarehe 5 hii kibali cha serikali cha SUDECO. TFDA tumepata tarehe 9.
Katika hatua ya kushangaza, mbunge wa Mpendae Mheshimiwa Salim Turki alionekana kuhaa huku na kule kutoa maelezo kuhusu shehena hiyo, na alipoulizwa yeye anahusika vipi na sukari hiyo, alisema yeye ni mwana CCM mwenye nia kuona sukari inawafikia wananchi kwa uharaka zaidi.
Ni wajibu wangu mimi nikiwa ni mwenzake, nikiwa ni mbunge, nalielewa hili jambo, na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inataka sukari hii itoke haraka ndani ya soko. Kwa hivyo nalisimamia hili zoezi kuhakikisha kwamba sukari inapatikana ndani ya soko mara moja.
Kwa upande wake, kaimu kamishna forodha ushuru na bidhaa mamlaka mapato nchini Bwana Daktan Kamwanga amesema shehena hiyo imekuwepo bandarini hapo kwa muda sasa, lakini taratibu zake za kiforodha zimekamilika na wenye mzigo wanaweza kuutoa.
Imeisha kuwa declared, wameisha lipa kodi. Kulikuwa na taratibu za vibali. Kama mnavyojua, sukari ni commodity ambayo inakuwa controlled, inapaswa ipate vibali, ihakikishwe kabisa kwamba inakidhi viwango vya kutumika na binadamu. Basi hayo yote yamekwisha fanyika na kwa hiyo iko katika hatua za mwisho za kuondolewa na kuingia sokoni.
Maafisa TAKUKURU pamoja na maafisa kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali wamefika katika eneo hili. Lengo ni kuhakikisha kabisa kwamba sukari iliyopo katika eneo lote katika nchi inatoka na kwenda mtaani kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Nikiripoti kutoka bandarini jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.